Itoke Yesu ni mwana pekee, naenda kanisani. Alafu najua mimi najua sana mpaka kucheza naruka ruka, sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingi milele alingali. Na hata tunajua hata sasa. Wote ni kugugo wanagugo wote kwa simu hivi. Anatafuta Google. Itoke moja tu, Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Mimi msikitini siendi. Ametoa andiko.
Aya, ametoa Yohana 1:1.
Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Hapo ndipo ameingia mitini kabisa. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
kulikuwa naye ndio, alikuwa Yaani hapa unauliza gasi unapewa chapati mpe.
Endelea.
Ndugu yangu Petro, andiko linasema hapo mwanzo kulikuwako na nini?
Hii Na neno.
Naye huyu neno ni nani?
Ni Yesu.
Naye neno alikuwa nani?
Alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Alikuwa Mungu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa hili andiko Yesu ni nani?
Yesu pamoja na Mungu hakuna tofauti.
Hapo kwa hili andiko Yesu anakuwa nani?
Yesu anakuwa Mungu.
Na wewe umetuambia mwanzo ulikuwa umetuambia Yesu ni mwana wa nani?
Alikuwa mwana wa Mungu.
Naitwa Joshua. Joshua. Ah, jina safi kabisa. Ni kitabu cha ngapi? Kitabu cha 6 kama sijakosea. Kitabu cha Joshua. Ehe. Joshua Muislamu, Mkristo? Joshua, wewe ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Haya, Joshua, sisi tumefurahi umekuja. Kwanza wewe ulitangulia mapema. Tumefurahi kuja kwako. Na labda umesikia tukifundisha sisi Waislamu, ama kabla ya hapa kulikuwa na mkutano mwingine kama huu, sawa eh? Umesikia Waislamu wakufundisha. Je, uko nasi wanafundisha vizuri?
Ndio, wanafundisha vizuri.
Safi. Na je, uko na swali la kutuuliza?
Kwa saizi sina.
Receiver. Haya, sijui anasema receiver, sijui kujiweka juu. Ehe. Mimi okay, sawa, tutaendelea hivyo hivyo. Ehe, Joshua, umesema wanafunza vizuri.
Ndio.
Uko na swali la kutuuliza?
Kwa saizi bado sina swali.
Na mimi nije, mimi nina maswali ya kuuliza. Maswali si moja, ni mingi sana. Uko tayari kuyajibu?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Haya basi. Bwana Joshua, mimi kwa kawaida yangu huwa sipendi kuongea sana. Napenda sana kumfadhilisha mwalimu wangu vile vile. Sasa mimi kabla sijaendelea sana, hebu nisomee 10:24 Mathayo.
Hapo niliona ukija tu, nilikuwa kwa mbali.
Najua.
Ya Mathayo.
10:24.
10:24. Inasema hivi.
Nini?
10:24. Kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
24. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Mwanafunzi Endelea.
Wala mtumwa hampiti bwana wake.
Bali
yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake.
Basi mimi nafaa kuwa kama mwalimu wangu, lakini simpiti mwalimu wangu. Huyu ndio mwalimu wangu, acha aongee na wewe. Karibu.
Lakini wametoshana hapo, haya imesema wametoshana. Hebu mpatie ndugu yetu hapo. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi muldada. Joshua.
Ndio.
Umenikumbuka, umenikumbusha. Unajua mimi nimetoka kule Mlima Kenya. Kuna wimbo moja kule tulikuwa tunaimba wakati tuko kanisani, tulikuwa tukisema Joshua Kiruga makihita niye na nyumba yakwa yothe tuli tugatagiraga ona inyuothe mwarega. Wale wanavaa ile kilemba, wacha kama hii ile ya white alafu imeandikwa Israeli. Ni Mkikuyu lakini si Mkenya. Ni wao wapi? Waisraeli. Tuko pamoja. Ni kama vile hata ukivuka hapa tu Eldoret tunaingia Western, unakutanaga na Waluya lakini si wa Kenya. Wa nini? Waisraeli wale. Wale wanaenda wakisema duele, duele mulanga mwana duele, duele Nyasaye abalide.
Naacha mali yake naenda mbinguni. Saa hiyo ni maiti inasafirishwa kutoka Nairobi inapelekwa wapi? Ingo. Anasemekana anaenda mbinguni kwa Baba. Yaani Waisraeli ni wengi, hata kuna wengine pia kutoka Kisumu wale Israel Osendojo, Israel Osendojo, dala dala wadala Yesu dala. Unawajua?
Zima hii mashine. Zima hii.
Huyu ataenda nyumbani atakaribishwa.
Hawezi karibishwa.
Watu kama ndio unakutana nyumbani yako na watoto 6, wote wanafanana na jirani. Sasa sikiliza maandiko yanasema nini? Mpewe maiki 14:6 Yohana.
Yohana 14:6 inasema hivi.
Ndio. Aha.
14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Huyo asiguze kitabu chochote hapo, kwa sababu akaguza kitabu ni mchafu huyo.
utakula viboko mzee.
Unajua katika Uislamu mlevi anafaa viboko, sio kuambiwa ati aombewe pepo zitoke. Anafaa viboko 80. Akiona hiyo pombe tena anaenda mbio. Teremka chini.
Yesu akamwambia,
Yesu ai wito tutithetagira ngoma katika Uislamu hatuchinjii shetani. Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia
Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima,
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe. Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Sawa?
Ndio.
Wewe hauwezi kwenda kwa Baba isipokuwa ufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Na wewe umesema unaenda Catholic. Yesu alienda Katoliki? Yesu alienda Catholic?
Hakuenda.
Na wewe unaenda huko unafuata nani?
Yesu.
Na hakuenda huko. Hebu sikiliza, alienda wapi? 4:16 Luka.
Luka 4:16.
Na kama uko na swali unakaribishwa bwana. Aha.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Luka 4:16.
Akaenda Nazareti,
Bwana Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe mike. Yesu anayo desturi, yani tabia. Tabia ya Yesu alikuwa anaingia katika
Masinagogi.
Unayajua masinagogi?
Siyajui.
Au yajui? Walioandika Biblia wakiongozwa na Roho wa Mungu walitutafsiria masinagogi wakatuambia ni nini. Hebu muoneshe hapo. Hata mimi nilikuwa siyajui, nilikuwa nikidhani ni SGR. Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake hapa msikiti wa Wayahudi.
Ehe, ndio Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Akiingia kwa msikiti Yesu atakuwa dini gani? Joshua, Yesu akiingia kwa msikiti anakuwa dini gani?
Islamu.
Na wewe ukiwa mfuasi wa Yesu itakubidi ukuwe nani?
Kristo.
Wewe utakuwa mpiga Kristo. Maana Yesu anaenda msikiti, wewe wapi?
Kanisa.
Kwa hivyo leo umejua wanaoenda kanisani wao ndio wapiga nani? Siku zote Waislamu ni wapiga Kristo. Kumbe Waislamu ndio wanamfuata Yesu, nyinyi ndio mnampiga nani? Joshua, wewe ndiye mpiga nani? Yesu anaenda msikiti, wewe unaenda kanisa. Na Joshua, sijui kwa nini usikuwe Muislamu, lakini lengo langu ni kukufikishia ujumbe tu. Usipofuata shauri yako, yaani saa hii ukifa kutoka sasa, sisi Waislamu hatuna lawama. Ukienda motoni hakuna kusema oh, ukuambie ukweli. Ukweli unao, ukweli alete uko
Unayo.
Ndani ya kanisa ya Katoliki pale kuna kiongozi anakuongoza, mnamuita nani pale? Kiongozi wa kanisa ya Katoliki?
Father.
Father.
Kizungu, kwa Kiswahili ni nani? Kwa Kiswahili anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu. Huyu baba ama father ambaye anaongoza kanisani ako na bibi.
Ana bibi.
Ukiwa hauna bibi unaweza kuwa na watoto.
Ezi.
Sasa atakuwa baba ya nani? Alafu wewe unamuita baba, bibi yako anamuita baba, mtoto yako anamuita baba, babu yako anamuita baba, atakuwa baba ya nani sasa? Yesu anasema hivi 23:9 Mathayo.
23:9 Mathayo inasema hivi.
Kule ndiko kwenye itikadi baya kabisa. Mtu anasema salamu Maria, umepata neema, umebarikiwa wewe na Yesu mzao wa tumbo yako. Maria mtakatifu mama ya nani?
Yesu.
Hamsemaji hivyo. Katika sala ya Maria mnasema Maria mtakatifu mama ya nani?
Baba ya Mungu.
Mama ya Mungu, si ndio? Sasa mimi nauliza, ikiwa Mariamu ni mama ya Mungu, kati ya mama ya Mungu na Mungu nani ana nguvu? Kuna sheria ya Mungu inasema heshimu baba na nani?
Na mama.
Sasa ikiwa Mariamu ni mama ya Mungu, kati ya Mariamu na Mungu nani anafaa heshimu mwingine? Ndugu yangu Joshua, toka hiyo dini baya. Mungu akishakuwa hapa ni baba wa kimaumbile, kumbe ni mmoja ambaye yuko wapi? Wa kiimani.
Mbinguni.
Kwa hivyo yule kanisani hafai kuitwa nani?
Baba.
Alafu tena haoi. Nani alisema asioe? Wewe mwenyewe vile unajisikia kama mwanaume unaweza kaa bila mke?
Siwezi.
Kuna raha duniani bila mke?
Hakuna.
Hakuna. Leo hata ukifanya kazi ukisikia mfuko imefura kidogo, Joshua, ukifanya kazi ukisikia mfuko umefura kidogo, next unafikiria nini? Unafikiria mke. Ukipata tu senti tu, next kitu kile utafikiria cha pili ni mke. Alafu sasa wale mtu ako kanisani, ako na allowance, ako na wanawake wanampikia chakula ni cha bure, kulala bure, kila kitu bure. Sasa mimi nauliza swali, mshahara anapata bure, pesa yake anapeleka wapi? Na anapata mshahara mkubwa, anapeleka wapi? Na hana bibi, hana watoto, pesa anapeleka wapi? Alafu wewe mwenyewe unaenda kufungishiwa ndoa kanisani, anayekufungia ndoa hana nini? Yaani anayekwenda kukufungia ndoa yeye mwenyewe hajafanya nini?
Jawa.
Unaweza kuwa mzee wa kijiji bila family. Ati wewe ndio unapelekewa mashtaka ya kijiji, watu wakikosana, wewe ndio unaletewa maneno. Kama wewe hauna family, kuna mtu anaweza kukuletea maneno ya ati usuluhishe.
Uwezi.
Sasa father hana bibi, hana watoto, alafu anakufungia ndoa. Huo ni hatari. Biblia inasema nini? 3:1. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Hiyo ni Timothy. Barikiwe sana. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Gani? Naomba nimsalimie yule fundi yule. Huyo amekalia kiti kubwa. Ejo Doji Omera kuja hadi Wakristo wa kweli. Unaenda kufungishiwa ndoa ni mtu ambaye hajaoa. Hatari. Alafu unapeleka kesi yako kwa mtu ambaye hana bibi, hana watoto. Habari gani bro?
Uko salama?
Eh.
Hebu msalimie huyu kijana anaitwa Saidi. Karibisha fundi.
Fundi karibu Betpin Martin.
Betpini Martina hapo. Hebu soma hiyo Timotheo wa kwanza 3:1 kwanza.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ukitaka kazi ya askofu unatamani kazi njema.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Inampasa askofu awe mtu asiyelaumika,
mume wa mke mmoja.
mume wa mke mmoja mpe. Kumbe hata askofu anafaliwa awe na mke mmoja, lakini kule hawafanyi nini? Hawaoi. Sasa utafuataje asiyeoa? Hebu kidogo tumsalimie huyu, labda hii maiki kidogo. Hebu mpatie huyo mgeni tumsalimie. Habari gani?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Simon.
Simon.
Yeah.
Simon, nimeona wakati nimeuliza Wakristo, wewe unajivunia kabisa kuwa Mkristo, maana haukuinua mkono mmoja.
Ndio. Ni dini gani hao?
Haujui mashehe
Juu.
salala kanisani wanaongoza wanaitwa kina nani? Wale wako kanisani wanaitwa kina nani?
Pasta.
Wachungaji, si ndio?
Ndio.
Msikitini unasikia wanaongozwa na watu wanaitwaje?
Sijajua juu sijawahi enda msikitini.
Msikitini wanaoongoza wanaitwa mashehe. Mashehe ndio viongozi wanaongoza ndani ya msikiti. Tuko pamoja? Kumbe mashehe wako hata kabla ya kuja nani?
Kwa Yesu.
Kuja Yesu na kuja Muhammad. Kumaanisha Uislamu uko hata kabla ya kuja nani?
Kabla ya Muhammad.
Ehe. Nauliza hivi, ukienda kotini kuna koti moja ya Kiislamu.
Ah. Ndio.
Unajua inaitwaje hiyo koti ya Kiislamu? Unaijua koti ya Kiislamu inaitwaje hapa Kenya?
Sijawahi kuenda kotini maisha yangu tangu.
Salala wewe, ina maana hata wakati wa referendum ulikuwa umehama Kenya, kwa sababu wakati wa referendum ilikuwa kuna siasa zinaendelea wakisema hatutaki Kadhi Scott, hatutaki. Kumbe Kadhi Scott ni koti ya kina nani? Inatumia sheria ya dini gani? Iko kila mahala katika nchi yetu ya Kenya. Nairobi Milimani Kadhi Scott iko, ukienda Nakuru Kadhi Scott iko, Kisumu Kadhi Scott iko, ukienda Nakuru Kadhi Scott iko, Isiolo, Garissa, Moyale, kote kuna Kadhi Scott, ambayo kadhi ni hakimu wa dini gani? Kadhi ni hakimu wa dini gani?
Sijui.
Haujui?
Ah.
Si nimekueleza?
Nakuulizaje?
Subiri kwanza kabla uulize, tunakufundisha.
Eh.
Kadhi Scott ni koti ya Kiislamu na anayeongoza ni kadhi. Hata usikiagi ati Chief Kadhi ametangaza sikukuu itakuwa kesho, hujasikia hiyo hata kwa redio
Huwa nasikia.
eh?
Nasikia.
Kwa kumaanisha kadhi huyu ni hakimu wa dini gani? Iko huko kwa gani
Kwa Kiislamu.
eh?
Nasikia ni ya Kiislamu.
Hawa ya Kiislamu.
Ah.
Mpe hiyo maiki 7:25 Ezra.
7:25 Ezra.
Ndio.
Inasema hivi Ezra 7:25.
Aha. Ndio.
Ezra 7 mstari wake wa 25.
25. Aha.
Ashika tu sai mwalimu, 7:25 Ezra inasema, na wewe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyoko mkononi wako,
Ndio. Aha. Na wewe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyoko mkononi mwako, waweke waamuzi na makadhi
waweke waamuzi na makadhi watakao hukumu watu wote.
mpe. Kumbe makadhi ndio wanafaa kuhukumu watu, makadhi ndio wanafaa kuhukumu watu wote, sawa. Wawekwe waamuzi na makadhi.
Watakao hukumu
Watu wote.
watu wote, ambao hawa ni mahakimu wa Kiislamu na wako hata kabla ya kuja Muhammadi. So Muhammadi siye kaleta Uislamu, Uislamu huko hata kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uliza kile ulikuwa unauliza, na kama kuna mwenye swali mwingine pia anakaribishwa pale.
Nauliza hivi sasa, unataka kutusema dini ya Christian ilitoka wapi? Nijibu hiyo sasa.
Dini ya Kristo ilitoka hapo 11:24 Matendo ya Mitume.
11:24 Matendo ni ya Mitume.
Hiyo imeanzia kule Turkey. Na Turkey saa hii ni nchi ya Kiislamu, tena nchi yenye msimamo, na hapo ndipo Ukristo umeanzia. Lakini saa hii Ukristo haupatikani Turkey, huko huko Rome, mahala ambapo kuna kanisa ya Katoliki St. Peter inaongozwa na Papa Mtakatifu Francis. Yesu huko hajui na habari za kwenda huko, Yesu alikuwa hana. Teremka chini.
Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba, akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiye akaokoka akaitwa Paulo.
Kisha inasema hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumwona Paulo
akamleta Antiokia.
akamleta katika mji unaoitwa Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnaba na Paulo walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi,
Paulo na Barnaba wakafundisha watu wengi na wanafunzi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
Kwanza mpe. Kumbe Wakristo wa kwanza wanaanzia wapi? Antiokia. Baada ya kufundishwa na Paulo. Wakati huo Yesu yuko wapi? Wakati Paulo yuko duniani, Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Ukristo unaanza Yesu akiwa ashaondoka duniani. Yesu duniani hakuacha kitu kama Mkristo ama Ukristo, na ndio ndani ya Biblia huwezi pata neno Ukristo kwa sababu hakuacha kitu kama hiyo. Tena hii hapo, yani hii dini Ukristo ama Wakristo, hili jina halikutoka kwa Mungu. Waliowapatia hili jina ni kina nani? Chukua hii Primato Bible, Biblia ya Katoliki, chini ya Matendo ya Mitume 11:24.
11:24 maelezo.
Ndio.
11:24 inasema hivi, 11:24 Matendo ni ya Mitume.
Ndio. Safi.
11:20 Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo. Ndio.
Hilo ni jina la kupanga
Hilo ni jina la kupanga.
waliotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Mpe. Kumbe Wakristo ni jina la nini?
Mpaka
La kupanga. Wametumia wapagani wa wapi? Yaani makafiri ndio waliwapatia jina wakawaita Wakristo. Tuko pamoja? Wakati wa Yesu hakuna kitu kama Ukristo. Ilikuwa hakuna kitu kama Ukristo. Yesu duniani ameacha dini moja gani? Mpe huyo maiki. 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu 4:16. Luka Mtakatifu 4:16.
Ndio.
4:16 inasema akaenda Nazareti,
Ndio. Bwana Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Hapo alipolelewa Bwana Yesu.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe. Yesu anayo desturi, alikuwa anaingia katika,
ya sinagogi,
unaijua sinagogi,
ndiyo kwenye nyumba ya ibada
ndio nyumba ya ibada inayotumika na watu gani?
na waumini.
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia inasema sinagogi ni nini. Alafu hapa nabadilisha, msomaji anakwenda hapo, huyu unarudi hapa saa hii.
Kuna dharura kidogo.
Asa sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Aha. Mpe sinagogi maana yake nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu kabila yake Myahudi akaingia ndani ya nini?
Ingia ndani ya msikiti.
Atakuwa dini gani?
Mkristian.
Kwa hivyo leo unataka kutuambia Wakristo wanaingia msikitini
Wakristo wanaenda kanisani, waende msikitini.
na Yesu anaenda wapi?
Anaingia msikitini.
Kumaanisha Yesu ni nani?
Hapa inaona inamaanisha, lakini hapana, sikubali bado, sikubali.
Sio wewe, kwani uliandika Biblia? Hii Biblia iliandikwa na mababu zako.
Kubali bado. Ndio maana yake nasema mimi nakubali Yesu mwana wa Mungu kwa maisha yangu tangu udogoni mpaka niwe sehemu kubwa, siwezi mkana.
Ndio. Ndio. Na kama huwezi mkana Bwana Yesu, anaingia ndani ya nini?
Ndani ya msikiti
Na wanaoingia kwa msikiti kina nani?
Waislamu ndio wanaingia ndani ya msikiti.
Lakini wewe leo unamkana Yesu, unaingia wapi?
Mimi naenda kanisani,
Na Yesu wapi? Kwa hivyo leo umemkana nani?
msikitini bado. Sikiza, ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Nakusikiza. Ndio.
Nasema hivi, hata kama alienda ndani ya msikitini, lakini nyumba ya ibada wanasema ni jengo, yani ilijengwa, lakini roho yako na nafsi yako ndio itakupeleka mbinguni.
Kwa andiko gani? Hakuna mahala roho yako na nafsi yako itakupeleka.
Nafsi yako watakuhukumia kulingana na matendo yako, hakuna nyumba wala wapi.
Andiko. Haya ni maoni. Hiyo ni kama statement tunapeleka police station kujitetea, tunaenda kotini. Hapa tunasoma maandiko. Ukienda kanisani, habari ndiyo hiyo. 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11:17 wa Korintho wa kwanza.
Ndio 17 Wakorintho wa kwanza.
11 11:17 wa Korintho wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi 11:17, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika
Ndio. Simon, wakati haya maagizo yanaagizwa, hamsifiwi ya kwamba nyinyi huwa mnakusanyika
si kwa faida,
pale, mnakusanyika hampati faida, ila mnapata hasara tupu.
bali kwa hasara.
Wapi hapo kuna hasara?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kumbe penye hasara ni kanisani. Wakati mnapokutanika kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
kwanza kuna mafarakano, hamuelewani. Kuna SDA, PCA, PAIC, KAG, Maranatha, Kaforonokia, Ejo Maria, sijui korosho nyingi, hamuelewani. So kanisani hakuna faida, bali kuna nini?
hasara.
Mpe. Maandiko ya Biblia yanasema ukienda kanisani haupati faida, bali unapata nini? Simon, ni Biblia, sio wewe umeandika Biblia. Usitetee maandiko yameandikwa. Kanisani upati faida, bali unapata nini? Fuata Yesu ndugu yangu. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, na ndio mimi najivunia. Nampenda Yesu, amenifanyia makubwa, alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Ndiyo Yesu huyo. Yesu ni wetu. Nyinyi kila siku mnamng'ang'anizia, tena mnamtukana Yesu, mnampa sifa mbaya, mara mnamuita Yesu Mungu, hiyo ni matusi. Mnamuita Yesu mwana wa Mungu, hiyo ni matusi. Yesu alikuwa Muislamu, ni ndugu yetu. Mara mnamuita mkate. Nilisikia huko Kikuyuni wanasema ni wega Ngai mutongoria nake Yesu ni mugate. Na kushukuru wewe Mungu kiongozi, na Yesu ni mkate. Mungu anaweza kuwa mkate? Mnampatia sifa zote. Ndugu yangu, kuwa Muislamu. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa?
Ile volume iko sawa.
Ala, mashaallah. Hebu nione Wakristo wangapi wako hapa? Yuko dereva wa nduthi yule. Ai bro, kwani wewe sijakuelewa?
Hizo za speaker
Huyu bro mwenye nyeusi, huyu mwenye nyeusi, hebu njoo unisalimie bro, kuja tu.
iko sawa?
Ah, mbona unaenda tena? Ah, basi tulia hapo. Wewe wasemaje ukuwe Muislamu?
Siwezi kuwa Muislamu na baki kwa ile dini ambayo nilizaliwa nayo.
Wapi, kwa andiko gani?
Mimi nakubaki kwa Christian mpaka kifo kiniondoe duniani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 24:24 Mathayo ama 15:18 wa Korintho wa kwanza. Usiondoke, kuna bro anataka kukusalimia hapa.
Na hapo wao nao walio katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Huyo amepotea kabisa. We, habari muuza viatu.
Hizo viatu ni smart sana.
Kwanza huyu tunafaa tumsilimishe huyu. Kuja ukuwe uitwe Mohamed, uache kuitwa nini John. Haya Ustadh Hamza.
Haya. Hapo Waislamu tuinue mkono juu. Hapo hapo. Waislamu. Hapo kwa kona hapo mwisho. Brother umevaa t-shirt ya white, ya red, tafadhali njoo nisalimie. Njoo. Alafu inakuaje? Yaani hapo hakuna Mkristo anajiamini hapo. Wakristo wale wanaamini Yesu alifilia dhambi zao. Mkono juu. Mkono juu. Big brother njoo nisalimie, njoo nisalimie. Njoo. Njoo nisalimie brother. Njoo unisalimie. Yes, yes, yes. Brother amepiga nguo za Arsenal. Muislamu. Assalamu alaikum. Uko poa eh? Alhamdulillah. Big brother. Habari za jioni.
Salama sana.
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani?
Naitwa Petro.
Petro. Habari zako makubwa sana. Mtume wa nani?
Wa Yesu.
Uko na uhakika?
Yesu alikuwa na mtume aliyeitwa Petro.
Oh, basi wote tuangalie kwa msalimie yule mwalimu wangu.
Petro njoo nisalimie.
Alafu
Na kweli mmefanana.
tuone Petro huyu Petro.
Petro. Karibu sana Petro.
Wamefanana Petro?
Kabisa.
Asante.
Yaani namaanisha rafiki yangu mwingine kule, si ule wa Biblia.
Haya. Brother Petro, wallahi tunakaribisha kwa mkutano wetu.
Ndio.
Ni wa Kiislamu.
Nashukuru.
Tunafunza imani ya manabii wote, yani manabii wote, kwa sababu Waislamu tunawaamini wote isipokuwa mmoja tu, ule alijiteua kuwa ni nabii, naye ni Paulo. Huyo hatuko naye, lakini hao wengine wote, Ezekieli anajulikana kama Dhulkifli, yani huyo tunamwamini. Umenipata vizuri?
Nimepata.
Yesu anajulikana kama Isa, tunamwamini. Umeona eh? Lakini huyu Paulo hata yeye mwenyewe hajiamini, yeye mwenyewe hajiamini. Sasa sisi tunamwamini vipi? Haya, uko na swali la kutuuliza mzee? Big brother.
Nataka nisomewe katika kitabu cha Wakorintho.
Naam. Huyu ndo sasa mtu anataka kutetea imani ya Wakristo. Wakristo wengi tu ni wale wanasomewa kanisani.
Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 22 na 23.
3:22, 23. Haya, msomee.
Kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au vile vilivyopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote vyenu, nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Inasema kwamba nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu,
Nani hao?
wafuasi wake wote duniani.
Wapi imeandikwa hapo wafuasi?
Nanyi ametaja akisema kwamba ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia, sikia, au dunia au mauti au vile viliopo sasa au vile vitakavyokuwapo, vyote ni vyenu. Ikasema kwamba nanyi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu.
Sawa, nauliza hivi, nani anazungumza hapo?
Ndio. Huyo ni Paulo anapoongea na Wakorintho.
Paulo anaambia Wakorintho kwamba wao Wakorintho ni wa nani?
Wa Kristo
Na wao ni na Kristo ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Alafu wewe Mkenya?
Sasa kama alikuwa anawaambia, hii ujumbe imekuja hata kwa Wakenya sasa. Ujumbe huu haikuwa ya Wakorintho peke yake.
Uko na uhakika?
Imekuja kwa mataifa dunia nzima.
Ndio mimi nauliza, una uhakika?
Hakika ndio hiyo.
Uko na uhakika kwamba hii ujumbe huu umeendea ulimwengu mzima?
Haukuandikiwa Wakorintho peke yake.
Wewe ni Mkorintho?
La.
Wewe si Mkorintho?
La.
Lakini wale wanaambiwa kwamba Wakorintho wanaambiwa wao ni wanani?
Ni wa Kristo.
Na Kristo ni wanani?
Ni wa Mungu.
Kristo ni nani?
Kristo, jinsi mnavyoelewa ni kwamba Mungu aweze akafanyika mwana.
Kristo ni nani? Wacha mambo mingi. Kristo
Kristo si mwana wa Mungu.
Mimi nimeuliza Kristo ni nani?
Kristo ni mwokozi, mkombozi wa dunia. Ni mwokozi, mkombozi wa dunia.
Una andiko hilo? Ati Kristo ni mkombozi wa dunia. Wewe brother bwana, wewe kuwa Muislamu, acha mambo mingi. Wacha mambo mingi brother. Uko na andiko hilo?
Bwana nitafutie katika Mathayo.
Ngapi?
Soma Mathayo 2.
2, 2:6 ama ngapi hiyo? Brother, mimi nashukuru sana, mimi ni Muislamu kwa sababu Uislamu unauliza swali unapata swali, unapata jawabu. Ukristo wewe ukiuliza swali anakuja, ukimuuliza kwa hilo swali, hilo hoja amekuja nalo
2:2 Mathayo.
Aya isomwe.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ehe. Naam.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pamoja naye.
Naam.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Ndio. Nini? Ehe.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi.
Nini? Haya mpe. Haya tueleze, umetoa andiko alafu turudie tulisome.
Ndipo nilikuwa natetea kwamba alikuja ili kukomboa ulimwengu katika dhambi.
Nani? Nani?
Kristo.
Ukiona ulimwengu weka line, wacha arudie. Ukiona ulimwengu mwambie stop, mpe. Haya mwalimu, 2:2 soma.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme Mfalme wa Wayahudi?
Kwa nini? Wa nini? Wa nini? Mpe. Wewe ni Myahudi?
Mimi si Myahudi.
Haya mpe, endelea.
Inasema kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Nani?
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Aha. Mpe. Wewe unaishi Yerusalemu?
Siishi Yerusalemu, lakini naishi Yerusalemu ya kiimani.
Mpe. Tutajua tu.
Hiyo hatari.
Endelea. Ehe.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Ehe. Ehe. Nini? Mpe. Nauliza, wanaozaliwa mfalme ni Mkenya ama Myahudi?
Aliyemsaliwa ni Myahudi.
Wale sikia, yule mfalme anayekuja anakuja kwa ajili ya Mkenya ama Myahudi?
Aha. Sio kwa Myahudi, bali kwa ulimwengu mzima.
Ehe. Wapi imeandika ulimwengu?
Basi nipe muda kidogo.
Nitakupa. Kwani tuition ya jioni hakuna shida, sisi tutakupa tu, ila nataka usikie andiko hili.
Nipe muda kidogo.
Wewe ukifanya tuition sikia andiko hili. Mpe.
Nimpe.
Sikia, ukiwa unafanya tuition sikia andiko hili, sawa?
Ndio.
Mpe huyo. Mwalimu, mpe. Mwalimu, tusomee 17:6 mpaka 9 Yohana.
Mwalimu 17
6 mpaka 9 Yohana.
17:6
Mpaka 9.
17:6 mpaka nini?
Mpaka 9.
Hiyo 9 muhimu.
Hiyo sana.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Mpe. Wewe kuna jina ambalo Yesu amedhihirishia watu ambayo Mungu alimpa. Wewe unajua jina hilo?
Ni Mwokozi wa ulimwengu.
Sikiza, jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa duniani, yani wale ulionipa. Nakuuliza hivi, Yesu anasema amewadhihirishia wale wafuasi wake, amewadhihirishia jina la nani?
Yes. Jina lake
La nani?
la Mungu,
Ehe. Kwa maana hiyo kuna jina ambayo Yesu amefunza wanafunzi wake kumwita nani?
kumwita Mungu.
Ehe. Wewe unajua jina hilo ni gani?
Najua
Mpe huyo. Ehe. Endelea.
Inazidi kusema
Nini?
jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi.
Ehe. Walikuwa wako, mpe. Wewe ni miongoni mwa wale Yesu alipewa?
Mimi ni miongoni mwao.
Ni wewe ni miongoni mwao?
Mimi ni miongoni mwao.
Haya, tutajua tu. Endelea.
Yaani hujui jina la Mungu wako,
Na yuko miongoni mwa kondoo. Endelea.
unamwombaga aje?
Sijui ataendelea.
Inasema na neno lako wamelishika.
Wamefanyaje? Mpe. Neno la Mungu umelishika.
Neno la Mungu nimeshika
Ni gani hiyo?
kuanzia mwanzo hadi Ufunuo.
Nimekuuliza hivi, jina la Mungu ambayo Yesu aliwafunza ni gani? Unajua?
Yesu alifundisha mafundisho mengi.
Moja hiyo ambayo anasema jina lako wamelijua wale niliwaambia jina lako na wamelijua. Wewe unajua jina hilo?
Unaweza ukafafanua kama una.
Subiri kwanza.
Yeah.
Wewe jina la Mungu ambaye Yesu alikufunza wewe, wewe si mfuasi wa Yesu wewe?
Yeah.
Ehe, alikufunza jina la Mungu inaitwa nani?
Jina la Mungu Muumbaji. Muumbaji. Mungu ako na majina mengi, Muumbaji.
Sina shida. Tunataka point yangu iko mahali fulani hapa. Teremka, mpe mwalimu.
Sasa wamejua kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa niwape, nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Safi. Safi. Nini? Nini? Mpe. Wewe unasadiki kwamba Mungu alimtuma Yesu?
Mungu alishuka mwenyewe,
Subiri kwanza. Hebu subiri. Yesu anasema wakasadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Nauliza, wewe unasadiki kwamba Yesu alitumwa na Mungu?
alitumwa na Mungu.
Unakubali hiyo eh?
Yeah.
Okay, endelea, mpe huyo.
Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu.
Mpe huyo sasa. Yesu anasema anaombea wale ambao Yesu alipewa na nani?
Na Mungu
Si aombei nini?
ulimwengu.
Wewe uko wapi? Uko Israeli ama ulimwenguni?
Usitaje tu mstari moja ukafafanua mwalimu,
Sawa, unataka tusome mpaka wapi?
kwa sababu ni wakati gani Yohana aliongea mambo haya?
Ni wakati gani ambayo ni Yohana aliongea ama ni Yesu?
Ni Yohana.
Ni Yohana ndiye ameongea.
Yohana ndiye aliyeandika maneno Yesu aliongea.
Oh, kumbe Yohana ndiye ameandika maneno Yesu alifanya nini?
Aliongea hapa.
Na pale kwa Korintho nani aliongea?
Ni Paulo.
Paulo ndiye aliongea.
Ndio.
Paulo na Yesu, Paulo na Yesu, tumwamini nani?
Tumwamini Yesu.
Yesu anasema wale ulionipa. Yesu ndiye anasema kwa kauli yake, anasema wale ulionipa nimewadhihirishia jina lako.
Yeah. Ndio. Yes.
Sawa, naombea hao, siombee ulimwengu. Sawa sawa.
Aha.
Nakuuliza wewe uko wapi? Uko ulimwenguni ama wewe uko Israeli?
Niko ulimwenguni.
Uko ulimwenguni. Kama uko ulimwenguni, sasa sikia vile Yesu anakuambia 15:24 Mathayo.
15 24 Mathayo 15:24 inasema hivi:
24 Mathayo. Nini?
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa
Nini? Ila wa nyumba ya Hiyo maiki inafanya?
Inafanya.
Ehe, wewe ni Mwisraeli?
Si Mwisraeli, ni Mkenya,
Wewe ni nini? Yesu anasema hakutumwa ile kwa kondoo aliyopotea nyumba ya nini?
nyumba ya Israeli.
Ina maana kama wewe ukienda huko 10:1 Mathayo, sikia vile anavyosema. 1 Yohana inasemaje?
10:1 Yohana inasema hivi, 10:1 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Yohana Inasemaje?
Yohana
10:1.
10:1.
Fanya haraka.
Nimefika. Yesu akamwambia, amina amina nawaambia, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi.
Nini? Nini? Anakuwa nini? Mpe. Yesu anasema yule ambaye haingii kwa zizi la kondoo lakini anakwea kwengine, huyo atakuwa ni nini?
Ni mwizi.
Ina maana mpaka saa hii wewe, kwa sababu hauko miongoni mwa wana wa Israeli ama kondoo za Israeli, wewe ni nini?
Haimaanishi hivyo. Israeli, wana wa Israeli, Yesu hakuja kwa wana wa Israeli peke yake, kwa nyumba ya Israeli peke yake, bali alikuja kukomboa ulimwengu nzima.
Ndio hiyo andiko nataka unionyeshe wapi Yesu amekuja kukomboa ulimwengu mzima.
Mathayo 3:16.
Soma.
Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16.
Inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Nini?
Ameniambia sore Yohana, na usirudie tena.
Yohana.
Sema sorry tena.
Sema sorry mara tatu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Hata ili bali Sawa kabisa, mpe hapo. Imetajwa Yesu, imetajwa
Yeah. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa kipekee ambaye ni Yesu.
hata Kwa maana hiyo nataka nikuulize swali.
Ni upendo kuu.
Subiri kwanza, nataka nikuulize swali.
Yeah.
Nini maana ya pekee?
Hana mwana mwingine
Ina maana Yesu ndio mtoto wake peke yake.
peke yake.
Kuna hapo haijatajwa Yesu, sawa? Sawa,
Tunaamini mwana wake ni Yesu.
Peke yake ndio naamini.
Yeah. Ulimwengu nzima wanaamini.
Unaamini hivyo kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
Hata wewe unajua.
Kwamba nini? Mimi sijui.
Haya, tuendelee.
Mimi najua hivi 31:9 Yeremia.
Yeah. Lakini mwalimu, unaelewa hapo namna gani? Fafanua.
Subiri kwanza.
Fafanua.
Mimi naelewa hivi.
Aha.
Mungu yani kwa mujibu wa Yohana anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe pekee ili amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah. Aha. Ulimwengu nzima. Aha. Ndio. Ndio.
Kile ambacho sikielewi, kwa nini watu wanapenda kuweka Yesu hapo na hajatajwa?
Yes. Si lazima ataje jina, lakini mwana wa Mungu nani?
Oh, mwana wa Mungu si ndio hiyo 31.
Ana mwana wa mwingine.
Mpe huyo 31:9 Yeremia. Wewe vipi?
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitaongoza, nitawaendesha
nitawaendesha kwenye mito ya maji, katika njia hiyo, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa.
Hawatafanya. Asante.
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu,
Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu
ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Mpe. Firstborn wa Mungu anaitwa nani? Firstborn wa Mungu anaitwa nani?
Ati anaitwa Efraimu.
Asi ati firstborn wa Mungu anaitwa nani? Wewe imebaki kidogo upate bakora sasa. Firstborn wa Mungu anaitwa nani? Hiyo mic inafanya.
Firstborn wa Mungu, kwani Mungu alikuwa anazaa na nani?
Mimi sijui. Wewe unataka takbir.
Ndio nakuuliza hapa.
Takbir.
Ndio nakwambia hapa.
Nakuuliza hivi.
Huyu Efraimu alizaa na nani Mungu?
Nakuuliza hivi. Subiri, mimi sijui. Mimi nakuuliza hivi. Yesu umesema Yesu mtoto wa Mungu?
Ndio.
Ndio nakuuliza sasa, mimi nataka nikuulize, alizaa na nani?
Ndio. Kuna utaratibu kabisa kubwa ambayo ilikuwa inaonyesha mwana kuzaliwa kupitia kwa Mariamu.
Ndio mwana alizaliwa kupitia kwa nani?
Kwa Mariamu,
Hapa Mungu anasema kwamba Efraimu ni mtoto wake wangapi?
uwepo wake Mungu, ala sivyo nieleze alizaliwa style gani?
Mimi sijui.
Basi huyu si mwanawake wa kwanza. Si mwanawake wa kwanza.
We unakataa huyo eh?
Si mwanawake wa kwanza.
Haya, mwingine ndio huyu, mpe huyo. Wewe utakubali tu. 6:2 Mwanzo mpaka mimi nakwambia utakimbia hapa.
6:2 Mwanzo.
Sisi tunasema jina hili, andiko ile la 3:16 alimzungumzia Yesu, na kama kuna mtu ako na thibitisho kwamba inamzungumzia Yesu aje hapa tuambie. 3:6:2 Mwanzo, soma.
Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua.
Ndio.
Bwana akasema, roho yangu haitashinda na wanadamu milele, haitashinda na wanadamu milele.
Nini? Mpe. Wana wa Mungu walikuja duniani, sawa?
Aha. Ndio.
Walikuwa ni walizaliwa na nani?
Wana wa Mungu. Hata wewe ni mwana wa Mungu.
Hapana, sikia andiko, mpe huyo. Rudia tena, fungua masikio. Ubaya tunasoma andiko au uko shule?
Wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri.
Mpe. Wametaja wana wa Mungu, sawa?
Ndio.
Na binti za wana.
Wanadamu.
Kuna, kwa maana hiyo kuna wana wa Mungu na wana wa nani?
Wa wanadamu.
Na ukuuliza wana wa Mungu walizaliwa na nani?
Basi ukiitwa katika jina lake unaitwa mwana wa Mungu.
Hebu sikiza hapo.
Ehe.
Aha, na ukiita kwa jina, ukiitwa mwanadamu?
Mwanadamu. Mwanadamu alizaliwa na
Subiri kwanza. Wewe umesema ukiitwa mwana wa Mungu umezaliwa kwa damu ya sawa, eh?
ya.
Na kuita mwanadamu?
Mwanadamu ni yule ambaye hajaokoka. Yule ambaye hajakiri Kristo.
Takbir. Wewe tuambie, mimi nakuuliza hivi, nilikuuliza wapi andiko linasema Yesu anasema mimi nimekuja kwa ajili ya ulimwengu? Nimekutolea andiko anasema siombei ulimwengu bali naombea wale uliofanyaje. Kama hutaki kuwa mwivi, wewe tuonyeshe andiko moja tu. Waislamu tuinue mkono juu. Waislamu peke yetu tu, Waislamu. Mashallah, mashallah. Tushushe chini. Wale wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu, mkono juu. Nyinyi waoga, mmeinua mtu nawaita mtaki kuja. Hawa wanaume ndio hao hawa. Njoo bwana brother, umevaa reflector ya orange, njoo, njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Njoo. Sisi wa Kenya tena tunaogopana, hata mimi nashangaa. Njoo nisalimie. Njoo. Nakuomba. Ule amevaa reflector ya orange. Njoo brother, njoo. Nyinyi ndio wanaume bwana.
Walafu naomba upande ule hawa, huyu jamaa amevaa kofia ya pikipiki, kama kuna swali tunamkaribisha.
Tunakuomba hapa.
Tafadhali tunakukaribisha.
Njoo brother. Brother, mimi naitwa Hamza, wewe unaitwa nani? David. David. Mimi Muislamu, wewe je? Asante sana. Muislamu Kristo? Kristo. Safi, karibu, karibu kiti brother.
Karibu, karibu, karibu.
Brother David, mimi sipendi ukae huko na maneno na maandiko ya Mungu yanasomwa hapa na huko pale kwa barabara. Hizi viti zimeletwa kwa ajili yenu. Ziko viti 200, bado ni 4 tu. Kuna viti 200. Keti pale usikie maandiko ya Mungu.
Kuna viti ngapi?
Kuna 200.
200. Wa.
Hizo bado ni 4 tu.
Haya. Naona yuko library.
Huyu ako shule. Huyu ako shule. Mpe huyu.
Nakaa Muislamu hizi sunna ajabu.
Haki ya Mungu tena mpe. Brother, amani ya Mungu iwe nawe bro.
Yes, my brother. Iwe pia nawe.
Mimi naitwa Hamza, wewe?
Mimi naitwa Emmanuel.
Asante Emmanuel. Haya basi, mpe huyu vile vile tumsalimie. Devi, uko poa eh?
Naam. Niko sawa.
Safi kabisa. Wewe pia unaamini Yesu ni mwana wa Mungu eh? Haya, mpe huyu sasa kwanza. Emmanuel, uko na swali la kutuuliza?
Tuko hapa kuelimishana.
Ehe, si ndio tunasema ukituuliza ndio utapata jawabu. Umelipata kutoka kwetu, na vile vile sisi tunataka kuelimika kutoka kwenu wa Kristo.
Kweli.
Ndio kwa sababu tumeleta mkutano huu, kwa sababu kuna wale wanaodai kwamba Waislamu wanampinga Yesu, kitu cha kwanza.
Kuna wale wanaodai kwamba Waislamu wanaabudu shetani. Sasa hapa tumekuja kujibu maswala haya yote. Umenielewa ndugu yangu?
Kuelewa.
Uko na swali la kuniuliza?
Uliza hivi kwa mwajili wa vitabu vyenye unafuata, unaangalia sana upande wa Agano Lipya, na tunafaa tuangalie vitabu pande zote mbili, kutoka Mwanzo alafu twende kuanzia ya Old Testament alafu New Testament.
Naam. Okay.
Mahali ambapo Yesu anaelezewa akazaliwa kutoka New Testament, Tukirudi tena New Testament, kwa ajili ya watume, mitume wote wakati wenye unasema kulikuweko mitume zaidi ya 1800.
Okay.
Yesu pia alikuwa mtume, Nabii Isa alikuwa pia mtume.
Subiri. Kwani Yesu na Nabii Isa ni wawili tofauti au?
Tofauti hapa kulingana na maandiko,
Ni wawili tofauti?
tofauti watu wawili tofauti.
Aya basi, nataka uongee na mwalimu wangu umweleze hii maneno ya tofauti ya Yesu na Yesu wa Biblia na Yesu wa Qur'an. Yesu amekuwa wawili saa hii. Haya, wa akhir dawana.
Mimi najua nilipoona hizo suna nilidhani nakutana na Faruk ama Omar, kumbe nakutana na Mungu pamoja nasi, Emmanuel mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe jina lako kama la Yesu, au sio? Yesu aliitwa Emmanuel, wewe unaitwa nani? Emmanuel. So usishangae, usione kama Yesu atikuitwa Emmanuel kama ni jambo kubwa. Hata huyu ni Emmanuel. Emmanuel, unasema Yesu na Isa ni tofauti. Tofauti yao gani?
Isa anaabudiwa ni mtume kwa Kiislamu. Ukikuja kwa Kristo, Yesu ni mtume kwa Kristo. Ndio tofauti.
Kwa andiko gani? Yesu ni mtume wa Kristo, Isa ni mtume wa Waislamu. Kwa andiko gani?
Angalia,
Kwa sababu mimi ninavyofahamu Isa ndiye mlimuita Yesu,
wewe unafahamu pia Wakristo wanafahamu Yesu, hawafahamu vile unasema Isa. Ukisema Isa ni tofauti kwa Mkristo, ukimwambia Isa ni tofauti na Mkristo ukisema Yesu.
lakini Yesu sio jina lake. Hakuna mtu aliitwa Yesu.
Soma Mathayo.
Chukua dibaji hapo usikie maneno. Sikiliza waandishi wa Biblia wanakufafanulia vizuri majina ya watu. Patie huyu asome.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Kazi ya kuandika hii Biblia haikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika jamii mbalimbali za nchi hii.
Ndio.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba lile jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Ehe. Ehe. Ndio. Au jina la Mungu lenyewe katika Biblia walifikiria, hawakujua wamuite Mungu nani. Wanaulizana, tumuite nani? Tumuite Bwana Mungu ama Jehova Mungu? Yaani jina la Mungu tena ndani ya Biblia hakuna jina la Mungu, ni la kufikiria. Walifikiria tu wakaandika. Teremka chini.
Itakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu
Ndio. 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 Maendelezo ya majina yote ya watu katika Biblia na ya mahala.
na yale ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe
Yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Walifikiria majina ya watu ndani ya Biblia sio majina yao hasa, walifikiria yule alikuwa anaitwa nani, tumwite nani? Ehe, teremka chini.
tena, na mengine na mengine
Nini tena majina ya watu mengine ndani ya Biblia kutengenezwa?
kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Ndio. Kuandika Biblia ilikuwa ni kazi kubwa sana. Ehe.
kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500.
Ndio. Ehe. Kumbe majina ya watu ndani ya Biblia yalifikiriwa na yengine kutengenezwa. Mojawapo Yesu ni jina la kutengeza. Mbona aitwe Yesu hapa, tukienda kule Umarekani aitwe Jesus. Tukienda kule Zaire aitwe nini Pepeto. Ukienda kwingine aitwe Yesu. Kwani jina la mtu linabadilika? Isa ndio jina lililokuwa lake. Ukienda kwa Kizungu atakuwa ni Isa, ukienda kwa Kiarabu ni Isa, ukienda kwa Kikuyu atakuwa Isa. Jina sio linabadilika, anaitwa Yesu. Yesu ni nini? What is Yesu? Jina la mtu alibadiliki. Sio katika Biblia yalitengenezwa. So Isa ndiyo jina lake halisi, na katika Qur'ani halibadiliki, na ndiye kazaliwa na mama bila kuwa na baba kwa mujibu wa Qur'ani.
Patia huyo ndugu yetu wa Suna,
Lakini hapa kwa Biblia venye umesema jina halibadiliki. Kwa Kiislamu hiyo ni Kiarabu vile umesema katika Biblia itakuwa Yesu.
na halitabadilika.
Hakuna siku moja itabadilika. Hata kama ni Isa, ukisema Isa, Isa ni Kiislamu. Ukisema Yesu, Yesu ni Kikristo. Hapa hakuna mahali imebadilika.
Na Yesu
Mabadilika. Yesu ni Kikuyu. Nisema ni kama kusema haibadiliki.
halitabadilika.
Hiyo ni kama kusema these are pronouns, my friend. Ukisema pronunciation yako wewe ni Kikuyu. Huwezi pronounce na Isa ama Ibrahimu kwa nini ya Kiarabu.
Mbona Ibrahimu inabaki kuwa Ibrahimu? Mpe huyo maiki.
Ona Jacob na urudi jina wewe unaitwa jina yako ya Kiislamu. Nipatie jina yako ya kwanza ya Kiislamu.
Jina yangu ya kwanza 23:50, 23:50 Luka.
Ya Kiislamu. Yako kwanza, nipatie yako kwanza.
Jina langu la Kiislamu. Ndio.
23:50 Luka.
Ndio.
23:50 kitabu cha Luka mtakatifu.
Ndio, ndio. Aha.
Inasema 23:50 nimefika.
Ndio. Aha.
Natazama,
Sikiliza sasa jina langu. Natazama, akatoka mtu mmoja.
akatoka mtu mmoja jina lake Yusuf.
Nani? Mpe. Naitwa nani?
Yesu.
Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, kinini, mimi ni Yusuf.
Una jina moja. Una jina moja.
Hapana, niko lala nyumbani.
Hiyo la nyumbani sasa ni kama mimi pia mimi ninaitwa Emmanuel. Ukienda hata kwa uzungu nabaki tu kwa Emmanuel.
Mbona Yesu liende likibadilika?
Ukienda kwa Biblia nabaki kuwa tu bado Emmanuel.
Mbona Yesu libadilike? Hiyo ndio swali tuuliza.
Hakuna mahali Yesu jina yake imebadilika. Hakuna mahali inabadilika.
Wazaira wanamuita nani? Unajua wanamuita nani?
Kikwao hebu ambia huyo atamke Yesu kwa jina la kikwao ya Kisomali ama juu kila mtu ako na ile mother tongue.
Wanamuita Pepeto.
Lazima useme lugha yako ya kimama.
Sasa ndugu yangu huyu akitamka, sikiliza, atatamka atasema anaitwa nani?
Isa ibn Maryam.
Unasikia?
Lakini huwezi kuwa Ibn Maryam. Ibn Maryam ni mwenye alizaa Yesu, mamake. Sasa wewe kama mimi naitwa Emmanuel, mtoto wa nani?
Wewe
Tuseme sisi wa Afrika tunajiita, mimi si mtoto wa, niko na baba yangu. Naitwa Emmanuel Wandami. Hiyo ni jina ya baba yangu sasa.
Ibn Wada.
Ibn. Sasa huwezi itwa
Lakini Yesu anaitwa Ibn Maryam kwa sababu hakuwa na nani?
sababu alizaliwa na Mariam.
Hakuwa na nani?
Hakuwa na baba, hakuna mahali Yesu.
Na si ndivyo hivyo.
Wacha nikwambie, ni kama manabii venye tunaongelea manabii ndugu yangu. Tunasema ya kwamba manabii walikuwa wengi.
Sijapata kwanza pointi yako. Kwanza wewe tushaenda mahala ambapo hata hatufaidiki. Waonaje ukuwe Muislamu kwanza? Tutoke huko sijui majina. Majina haitatusaidia.
Hata wewe nataka ukuwe Mkristo.
Mimi nipatie jambo moja ama kitendo moja Yesu alifanya ambacho Wakristo wanafanya na mimi nikuwe Mkristo.
Faida moja ya kuwa Mkristo.
Kitendo kimoja tu.
Uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nimesema matendo, kuamini hakuna maana. Yesu alisema tuamini ni mwana wa Mungu. Nipe andiko Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Ndio niamini. Kazi ipo. Haya, huyo anaenda library, chukua mic. Amepata andiko, ako nalo?
Wacha atafute, hii ni Biblia.
Mpatie Biblia tafute, patie huyo ako na amegugo. Ndugu yangu, ujambo?
Ndio. Sijambo.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Petro.
Petro. Yaani maana wewe ni mawe.
Ijiwe
Jiwe kabisa.
kabisa,
Petro, yani Wakristo wana majina ya ajabu. Huyu kwa lugha nyingine unaweza muita mawe ama jiwe. Na ndio naona anakuwa mgumu kupata maneno ya Mungu.
kulingana na matendo yao wanapewa majina.
Sasa Bwana Petro, naona umegugo kabisa.
Ndio
Umepata andiko Yesu ametumwa kwa dunia nzima. Ndani ya Google.
kutumwa kwa dunia mzima, si ndio ile Mathayo 3:16 Yohana, si ndio hiyo?
Yohana 3:16 sio Petro, Mathayo 3:16, ndugu yangu, sikiza vizuri.
Hey. Hey. Uh-huh. Yeah.
Haikutaja Yesu, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hey.
Imetaja jina la mwana?
Mwana huyu ni Yesu.
Andiko thibitisha, toa andiko moja, wacha wewe na Wakristo wote walioko hapa, toeni andiko, Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Leo mimi naenda kanisani. Ona, Na tunaagiza maji mtungi mzima. Wewe ondoka hapo abe. Petro, naagiza maji mtungi mzima.
Ehe.
Leo nataka nibatizwe. Unaniona mahala niko? Hebu niangalie Petro.
Ndio.
Ukitoa andiko Yesu ni mwana pekee, litaje Yesu liseme ni mwana pekee wa Mungu, mimi nabatizwa hapa saa hii saa hii.
Ndio.
Kazi kwako, ama una Google? Jaribu kuGoogle hilo, hata Google halijui.
Sababu soma Yohana 1:1.
Yohana 1:1 ikitoka tu andiko Yesu ni mwana pekee, Waislamu kwa hili. Hao Wakristo wanasingizia Yesu, wamezoea kumwekelea Yesu mambo ambayo sio yake. Itoke Yesu ni mwana pekee, naenda kanisani. Alafu najua mimi najua sana mpaka kucheza naruka ruka, sababu nimeokoka. Yesu akija Sayuni nitaingia milele nalingali, eh? Na hata tunajua hata sasa eh? Wote ni kugugo, wanagugo wote kwa simu hivi, anatafuta Google. Itoke moja tu, Yesu ni mwana pekee wa Mungu. Mimi msikitini siendi. Ametoa andiko,
Aya, ametoa Yohana 1:1.
inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hapo ndipo ameingia mitini kabisa. Soma, kulikuwa naye,
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
ndio alikuwa. Yaani hapa unauliza nasi unapewa chapati, mpe ndugu yangu Petro.
Endelea.
Hii
Andiko linasema hapo mwanzo kulikuwako na nini?
na neno ni Yesu.
Naye huyu neno ni nani? Naye neno alikuwa nani?
Alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani? Kwa hivyo kwa mujibu wa ile andiko Yesu ni nani?
Yesu pamoja na Mungu hakuna tofauti.
Hapo kwa ile andiko Yesu anakuwa nani?
Yesu anakuwa Mungu,
Na wewe umetuambia mwanzo, ulikuwa umetuambia Yesu ni mwana wa nani?
alikuwa mwana wa Mungu.
Sasa ndugu yangu Petro, hebu jiweke shula ya kando, wacha kukimbilia maiki, kaa kando, ujifikirie kwanza, ufanye hesabu, ujue kama Yesu ni mwana wa Mungu ama ni Mungu, alafu uitishe maiki, maana wewe hujaeleweka.
Ndio.
Ulituambia ni mwana wa Mungu, sasa unatuambia ni Mungu, hatukuelewi. Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu.
Na hili andiko umesoma, Yesu ni nani?
Twende taratibu kidogo.
Wewe ndio unatuchanganya, yaani huu ndio Ukristo.
Twende taratibu kidogo.
Ndio.
Kwa maana ukisoma Mathayo 2,
Haya,
Mathayo 2,
mimi nashangaa bwana, hawa Wakristo wanataka nusura, mara Yesu Mungu, mara mwana wa Mungu. Sasa how can you be a son and a father at the same time?
Labda kwa kuact huko.
Hii ni movie na starring amekufa na inaendelea.
Hii ni movie kabisa.
Peleka chini, ndio.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme?
Aha.
1 2 1 2 1 Mathayo.
Sasa naharibu maneno kabisa.
Yesu alipozaliwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Nani? Aha. Ndio. Aha. Aha. Ili. Aha. Aha. Mpe. Nani huyo aliyezaliwa?
ni Yesu.
Na kwa mujibu wa Yohana 1:1 Yesu ni nani?
Yesu ni neno,
Ambaye neno ni nani?
alikuwa naye Mungu, naye akawa Mungu.
Ina maana hapa Mungu amefanywa nini?
Mungu
Hapa 2:1 Mungu amefanywa nini?
alidhihirisha upendo wake kwa wanadamu kwa kutuma mwana wake afanyike, yeye mwenyewe afanyike kuwa mwana.
Hapa. Wacha sasa tukusaidie.
Ndio.
Maana sasa nimeona ugonjwa wako unazidi kukolea, umekuwa sasa unakaribia corona, unaweza tupeleka mbali. So wacha tuutibu kabla tuende mbali. Wewe Yesu wasemaje? Wewe ni mwana wa Mungu kama vile Petro anakuita hapa. Tumuhoji Yesu, Mathayo 26:62.
Mathayo 26.
Ndio nilitoka kwa Ukristo akiangai. Hii ndio imani.
Mara Mungu, mara mtoto wa Mungu, mara mkate, mara jiwe. Nilio kwa iga, nilio kwa iga, nilio Yesu, ndilo langu jiwe, ndilo langu jiwe, nalo jiwe ni Yesu. Sasa Mungu akiwa mawe, alafu akutane na fundi wa mawe apigiliwe kwa ukuta, kuna Mungu?
Hamna.
Mawe unasikia Mwokozi fundi wa mbao ni
Nipige randa we
tena Mungu anakuwa fundi wa nini?
wa mbao.
Alafu wanataka wapigwe randa na Mungu hatari. Teremka chini.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, wewe Yesu hujibu neno.
hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini?
Kuna mashahidi, na maana hapa ni kotini. Yesu akikosea anaenda ndani. Hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza.
Unajua kotini, ndugu yangu, siri ya koti, mtu alopokagwe ovyo ovyo. Ukisikia mashtaka lazima kwanza utulie, uyasikize vizuri. Yesu akanyamaza kimya. Ehe.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu prosecutor akasimama akamwambia Bwana Yesu,
nakuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
nani mpe. Yesu leo anatakana atuambie kama ndiye Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu atasema ukweli ama atadanganya?
Atasema ukweli.
Mpe tuone Yesu atasema nini. Maneno kutoka kwa Yesu, wacha yenu na ya Yohana. Teremka chini.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia kuhani mkuu,
wewe umesema,
mpe. Petro, Yesu anamwambia kuhani, wewe umefanya nini?
Umesema si yeye
Sio nani? Mpe, sio Yesu. Yesu anatia yale maneno walakini. Walakini ikiingia ni kutia shaka. Yesu anasema nini?
lakini nawaambieni,
Lakini mimi Yesu nawaambieni, hiyo ilikuwa ni maneno yako, lakini mimi nawaambieni. Naona yule kijana wa maiki, mupatie maiki, mpatie kiti pale. Yule sasa ni mkereketwa yule. Yule sasa ndiyo mwenyewe hapa. Tutaenda kanisani sote. Teremka chini.
Tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu
Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu
ameketi mkono wa kuume wa nguvu, yani wa Mungu.
wa nani? Mpe. Yesu anasema mtamuona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kwa hivyo Yesu anajitambulisha kama mwana wa nani? Anasema mtamuona mwana wa nani?
Wa Adamu.
Ameketi mkono wa kuume wa nani?
Hata akifanyika mwana wa Adamu
Ameketi mkono wa kuume wa nani?
wa kuume wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu yuko, ina maana saa hii Yesu yuko mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu,
Akiwa kama nani?
yuko pamoja na Mungu.
Akiwa katika mkono wa kuume atakuwa nani?
Yeye yuko pamoja na Mungu
7:55 Matendo ya Mitume, wacha nikupeleke mbinguni. Yesu yuko huko kama nani?
7:55 Matendo ni ya Mitume.
Ndio Acts of Apostle.
Nimefika.
Ndio huyu ni mwanafunzi wa Yesu, lakini
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
ambaye ni Petro akijaa Roho Mtakatifu
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio mpe. Kumbe Yesu saa hii yuko wapi?
mbinguni
Mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu
Tuone ako huko kama nani? Maliza andiko.
Akasema, tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka
Ndio. Tazama, tazama, naona mbingu zimefunguka.
na
Wa nani? Wa nani?
mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Wa nani? Ndio. Wa nani? Mpe.
Anaye.
Kumbe Yesu yuko mbinguni mkono wa kuume akiwa mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sio wa nani?
Tusichukue maandiko direct hivyo.
Tuchukue aje?
Tusichukue maandiko direct hivyo, bali anaponena hivyo ujue Mathayo alinena wakati gani.
Tuyachukue vipi?
Ndio Yesu yuko juu mbinguni kama mwana wa Mungu.
Kama mwana wa nani? Wewe andiko. Yaani nyinyi mtapata mpe huyo maiki, msomaji, chukua maiki. Hata hatutaki andiko lake. Ufunuo 18:22. Hao watapata kipigo. Wewe unacheza na maandiko ya Mungu. Yaani hao wewe Piga Biblia wewe.
Namshuhudia kila mtu asikie haya maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Namshuhudia kila mtu Kila mtu anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hicho cha Biblia,
Mtu yeyote akiongeza,
mtu yoyote akiongeza, ndio
Mungu atamwongezea haya mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Unasikia Petro, hivyo unaongeza ongeza, utapata kichapo cha Mungu. Hapo na malaika wanatembeaga na rungu, utatandikwa wewe. Usiongeze Biblia, shauri yako.
Na mtu yeyote
Achana naye, nimemuonya. Patia huyo wa mwisho asitoke bure. Habari gani bro?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
David.
Eh?
David.
David Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Una swali la kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Hauna swali. Wanaje David ukuwe Muislamu leo twende msikitini? Hapa kwanza misikiti imejaa, kwanza miswala hapa si mchezo. Hapa mashallah pamejaa, yani mna pale huko tu karibu na Waislamu unapata mahala ya kusali. Wasemaje leo twende tukaswali pamoja?
Niko sawa katika dini ya Kikristo.
Eh?
Yes.
Uko sawa?
Yes.
Na huko unamfuata nani?
Eh?
Katika Ukristo nani alikuwa Mkristo ukamfuata?
Fuata mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Unalo andiko Yesu alikuwa Mkristo?
Maandiko yako.
Hebu nisaidie na moja tu niende kanisani.
Labda unipe muda.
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 Haya, sawa sawa. Haya, tumuone mkereketo hapo. Habari gani?
Si jambo.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Peter Mgala.
Peter Mgala. Leo ni Petro tupu hapa. Mawe mawe. Peter.
Naam.
Muislamu?
Mkristo.
Hata sijasikia Muislamu anaitwa mawe. Unajua tunaambiwa tuite watoto majina mazuri. Ndio hata kule kiama siku ya peponi angalau anaitwa kwa jina nzuri zuri. Aha, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Sina swali, lakini ni ulikuwa unauliza, nimesikia ukijadili kama Yesu ni mwana wa Mungu akiwa mbinguni, akiwa duniani, na pia kuna andiko umesoma katika Mathayo 26:62 ambayo Yesu anaulizwa kama ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla tujaenda, naomba tuanzie mahali huyu alimalizia andiko la kusema Yesu ni mwana wa Mungu akiwa mbinguni, Ufunuo 2:18.
Ndio. Wapi? Haya. Hebu kwanza, hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Haya, mikono chini. Wakristo wangapi wanasema huu mkutano tuendelee? Naona wachache ndio wanasema tuendelee. Wangapi wanasema tuende? Habari gani?
Si jambo.
Haya, tunarudi pale. Umesema turudi wapi?
Ufunuo 2:18, Yesu akiwa mbinguni.
Na Ufunuo 2:18. Yesu akiwa mbinguni.
Ufunuo 2:18.
Ndio.
Inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Ndio. Ndio.
Kwani ni kimea?
Ndio.
Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba
Ndio. Ndio. Ndio.
iliyosuguliwa sana, na yajua matendo yako. Tosha.
Na anayezungumza haya maneno ni nani?
22:16 Ufunuo.
Anayezungumza katika Ufunuo nani huyo?
Si ndio najibu?
22:16.
Ndio.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Unajua ndugu yangu, umechanganya maandiko mawili ambayo statement hazifanani. Rudia ya kwanza ulisema ni gani?
Ufunuo 2:18.
2:18. Sikiliza, this is a reported speech. Ile nyingine ni present, yani ni tutasema ni present continuous tense ama tutasema ni nini?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo neno ya mwana wa Mungu.
Na kwa malaika ndio Haya ndiyo anenayo mwana. Ingekuwa ni Yesu angesema haya ndiyo ninenalo mimi mwana wa Mungu, lakini hii inasema hayo ndiyo anenayo mwana wa Mungu. So this is a reported speech. Hii ni speech reported kutoka kwa Yohana.
Iko wazi, ni kama ile ya 3:16 reported speech na Yohana, sisi tunamchukulia vipi? Matendo ya Mitume 4:13.
Matendo ya Mitume
4:13.
4:13.
Alafu tunamkaribisha, alafu huenda najua hapa wachungaji wako wengi na wa SDA tunawataka hapa tuwatengeneze, waambiwe kwamba timu ya dini ya haki imefika hapa Eldoret na tuko hapa kwa hii wiki, hatutoki haraka, tuko wiki hii yote, Mungu akipenda tutahakikisha hapa kwa uwezo wa Allah tumepata wafuasi, mmesilimu kama kanisa ya SDA kwanza tumepunguza hivi kama wafuasi 30 hivi. Ndio Timotheo akija anakuta hakuna kitu. Teremka chini.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Ndio walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa,
tena so Petro na Yohana hawana elimu, hawana maarifa. Yohana anasema Yesu ni mwana wa Mungu, maana hana nini?
Hana elimu.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
Rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin fansurna ala alqaumil zalimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Tupatane kesho masaa ya saa 10 Mungu akipenda. Pitia hapa upate neno inshallah, na Mungu awabariki wote na Waislamu wote, awalinde na balaa za walimwengu.